Akasema alayhi salam, fahamilu lmiski, yule aliyebeba miski, imma an yuhdhiyaka wa imma an tabtaa minhu wa imma an tajida minhu rihan tayyiban. Wa nafikhu lkiri imma an yuhriqa thiyabaka wa imma an tajida minhu rihan khabitha. Mtume alayhi salamu asema kwa kupiga huu mfano wa mbebaji wa miski au muuzaji wa miski na yule mfua vyuma, akasema faida ya kukaa na rafiki mwema ni kama kukaa karibu na muuza miski, kwa sababu yule muuza miski ukikaa karibu naye, imma atakupatia miski utanufaika nayo, au utanunua kwake, utanunua hiyo miski na wewe ukajipakaye ukae unanukia miski, au utapata harufu iliyokuwa mzuri kutoka kwake. Ukikaa na mwenye miski utapata harufu nzuri, harufu inayonukia, harufu ya miski. Ile kukaa naye tu, hata kama hujakaa naye kwa muda mrefu, ukikaa naye muda mfupi tu, ukitoka unaanza kujinusa hivi, ala, hii miski nimeitoa wapi? Ulikuwa umekaa na mtu ambaye ana miski, ulikuwa umekaa na mtu ambaye yuanukia, na wewe lazima ufanyeje? Unukie. Ukikaa na mtu ambaye ananuka, na wewe unafanyaje? Unanuka, Sheikh. Naam. Huu ni mfano Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba katika faida za kukaa na wenye miski ni hizo, utafaidika nazo tayari. Ama nafikhul kir, akasema ama yule mfua vyuma, ukikaa na mfua vyuma, yani akapiga mfano kwa kusema kwamba mfano wa rafiki muovu, yule unayekaa naye ambaye ni muovu ni sawa na mfua vyuma. Kwa sababu gani? Mfua vyuma na dhambi gani? Au ana makosa gani? Akasema mfua vyuma ukikaa karibu naye, imma an yuhriqa thiyabaka, kwanza imma ataunguza nguo yako, zile cheche za moto zile zitaunguza nguo yako. Anapokuwa anachomelea vyuma vile utaungua, sawa sawa. Naam. Na asipokuchomea nguo yako, akasema wa imma an tajida minhu rihan khabithatan, asipokuchomea nguo zako basi utapata kwake yeye harufu mbaya, utatoka unanuka, unanuka mioshi. Ukiulizwa umetoka gereji ipi? Kwa sababu gani? Kwa sababu ulikuwa umekaa na fundi gereji kule. Kwa fundi gereji ile harufu yake ukikaa naye kwa muda mrefu, na wewe utatoka unanuka kigereji gereji. Alaisa kadhalika? Bala. Kwa huu ni mfano Mtume sallallahu alayhi wasallam ameupiga mfano ambao ni mfano uliokuwa mzuri katika kutufahamisha marafiki wema na marafiki wabaya. Kwa ukikaa na rafiki mwema ni sawasawa na yule aliyekaa na muuza miski, atapata faida. Lakini ukikaa na rafiki muovu ni sawasawa na aliyekaa na yule mfua vyuma, atapata hasara. Ima atachomewa nguo zake, au mwenyewe ataungua ngozi yake, au ataondoka huku ananuka harufu ya vyuma vile. Amr ibn Hubaibi rahimahullahu ta'ala aliwahusia wanaye kwa kusema, iyyakum wa mujalasata sufahai, ole wenu. Anawahusia baba huyu, anawahusia katika as-salafu salih, katika waja wema waliotangulia, anawahusia wanaye kwa kusema iyyakum wa mujalasata sufahai, ole wenu na kusuhubiana, ole wenu na kukaa na watu waovu, as-sufaha, watu wajinga, watu wasioijua dini yao, watu wasiojua maslahi ya nafsi zao. Fa inna mujalasatahum daun, kwa hakika kukaa nao ni maradhi makubwa sana, kukaa nao ni tatizo kubwa sana.
Watu wasiojielewa. Ole wako kijana wa Kiislamu unayejitambua kukaa na vijana wasiojitambua, sawasawa ni vijana wa Kiislamu au wasiokuwa wa Kiislamu. Maadamu ni vijana wasiojitambua katika dini yao na katika tabia zao, usiwafanye kuwa ni marafiki zako, kwa sababu watakupoteza kama walivyopotea wao. Kadhalika akasema Muadh bin Jabal radhiyallahu ta'ala anhu, iyyaka wa kulla jalisin la yufiduka ilman, tahadhari, ole wako kukaa na rafiki ambaye hakupi faida yoyote ya kielimu. Tahadhari wewe kijana wa Kiislamu kukaa na rafiki ambaye hana faida na wewe katika dini. Iyyaka, haya ni maneno, hii ni kalimatu tahdhir, neno la kutahadharisha na kukemea kwamba acha kabisa kusuhubiana na rafiki ambaye hana faida na wewe. Kadhalika mithili ya maneno hayo ameyasema al-Imam Malik ibn Dinar rahimahullahu ta'ala, anasema kullu jalisin, kila rafiki ambaye wamfanya kuwa ndio mtu wa kukaa naye, la tastafidu minhu khairan, ambaye hupati kwake faida ya kidini, hupati kheri yoyote. Khairan, imma iwe ni kheri ya kidini au iwe ni kheri ya kidunia. Rafiki yoyote ambaye hufaidiki naye kwa kheri yoyote, sawasawa ni kheri ya kidini au ni kheri ya kidunia, fala tujalisuhu, usimjalis, usikae naye rafiki yoyote ambaye ana sifa hii, ambaye hufaidiki naye, usikae naye. Qariban kana au baidan, sawasawa mtu huyo awe ni mtu wa karibu yako au awe ni mtu wa mbali. Sawasawa ni mtu wa karibu yako, yani ni ndugu yako kinasabu, ndugu yako wa damu, au akawa ni mtu wa mbali na wewe, usimfanye kuwa ni mtu wa kusuhubiana naye maadamu mtu huyo hana faida na wewe katika dini kadhalika na katika dunia. Lakini pia sababu nyingine ya tano katika sababu zinazopelekea vijana kuongoka na kusimama imara katika dini ya Allah tabaraka wa taala na kuwa ni wenye kujikita katika ibada, tahdhiruhum min al-amakin allati la yartaduha wa ya'nasu ilaiha illa al-fusaq, ni kuwatahadharisha vijana wa Kiislamu kujiepusha na maeneo ambayo maeneo hayo haendi kukaa sehemu hizo na kupenda kukaa sehemu hizo illa alfusaqu, isipokuwa watu waovu. Kuwatahadharisha vijana wa Kiislamu majalisi, vikao, sehemu ambazo hawapendi kukaa sehemu hizo isipokuwa watu waovu. Hii ni sababu kuu pia katika sababu zinazopelekea vijana kuongoka na kuwa na msimamo wa sawa katika dini ya Allah tabaraka wa taala. Kaamakini shurbi ashisha, kama zile sehemu za kuvuta madawa, kutafuna mirungi, kadhalika kuvuta bangi, walmukhaddirati, na madawa ya kulevya na mfano wake. Hizi sehemu yatakikana vijana watahadharishwe, wasiwe ni wenye kuketi sehemu hizo. Vijiweni, vijana yatakikana watahadharishwe kukaa vijiweni, sehemu ambazo hawapendi kukaa sehemu hizo isipokuwa watu waovu na watu wenye kupenda kupoteza muda wao, watu waliofeli katika maisha. Kukaa katika maskani za kuvuta bangi na kutafuna majani kama mbuzi. Zipo majalisi maalum watu wamezitenga ni kutafuna majani tu, magomba. Watu wanatembea mifuko ya suruali imejaa majani, watu wanatafuna kama mbuzi, Sheikh, kaannahum la yaqilun. Sasa majalisi hizi vijana wa Kiislamu yatakikana waepushwe, watahadharishwe nazo, kwa sababu wakikaa katika majalisi hizi Wataharibikiwa vijana hao kwa sababu watawaiga wale ambao wanaokaa nao katika majalisi hizo, kwa sababu dini ya Uislamu imekuja kuhifadhi akili, kadhalika kuhifadhi nafsi, kadhalika kuhifadhi mali. Hizi ni katika dharuriyati alkhams, kuhifadhi akili. Na ukiangalia hivi tulivyovitaja, bangi, kuvuta bangi, kuvuta sigara, kadhalika shisha, mikhadirati, kutafuna hii miraa, mirungi, madawa ya kulevya mengineyo, yote haya min mufsidati alqulub, ni vitu ambavyo vinaharibu nyoyo, waluquli, na vinaharibu akili. Vijana ambao wamejikita katika kutafuna mirungi, yani akili zao haziko sawa. Kadhalika vijana ambao wameathiriwa na bangi, nyinyi ni mashahidi, hili hata halihitaji kuongea sana, lakini min babi tadhkir, kwamba vijana utakuta wengi, wengi wao wamepotea. Sababu kuu ni kwa sababu ya masakini, vijiwe vya bangi. Kijana alikuwa havuti bangi, lakini unakuta kijiwe cha bodaboda kimemfanya avute bangi kwa kitendo cha yeye kuwa bodaboda, na kile kijiwe chake cha bodaboda, wale bodaboda wa pale wanapiga bangi, na yeye anafanyaje? Tena kinachofuata na yeye anaingia katika bangi. Mpaka unashangaa, baba unaswali, mama anaswali, baba anasoma dini, mama anasoma dini, na saa zingine kijana huyo na yeye anasoma dini, lakini tu amewalazimisha wazee wake kwamba nataka bodaboda na mimi nipate 200 200. Haya, wanampa bodaboda, anatafuta maskan, anaenda kwenye kijiwe ambacho ni cha wahuni watupu, wavuta bangi. Wategemea nini? Atavuta bangi shekhe. Nataka huyu aende akawapige dawa, huyu ndio wa kuwapiga dawa wale, atapigwa yeye dawa na atavuta bangi. Naudhu billahi min hadhihi almufsidati alqulub. Kwa hivyo vijana yatakikana waepushwe na sehemu hizi ili wasijikute wameingia katika kuyafanya haya yanayoharibu nafsi zao, kwa sababu haya yote tunayotaja hivi vilevi vinaua akili, vinaharibu nyoyo, vinaharibu akhlaq, tabia na mienendo. Tabia za vijana hawa wenye kuvuta bangi si sawa na vijana ambao hawavuti bangi. Vijana walevi si sawa na vijana ambao si walevi. Vijana walevi wameharibika kitabia. Jamii imeharibika kwa sababu ya vijana kuharibika kwa kuingia katika hizi majalisi, vikao viovu. Nakuta mtaa haupitiki, yaani vijana wanafunga mtaa. Nyinyi watu wa Manzese nadhani hii hamhitaji sana kusherehesha, sawa, mko katika sehemu ambazo ni changanyikeni sana, na wapo vijana hawa ambao wenye tabia hizi tunazosema. So mimi nimeishi Manzese hapa tena. Sasa angalia vijana namna utakuta wanafunga mtaa kwamba marufuku kupita hapa, vijana wanafunga mtaa. Ya akhi, kwa nini wafikia vijana hatua hii? Bangi, yani akili zimehama, yani wanaona kama vile sijui washakuwa dunia gani. Wallahu a'lam. Nukta nyingine ambayo ni taifanya kuwa ni nukta ya mwisho, muda nadhani si rafiki tena. Tahdhiruhum an sahari al-layl, sababu ya sita inayopelekea vijana kusimama imara katika dini. Tahdhiruhum ni kuwatahadharisha vijana wa Kiislamu an sahari al-layl, kunako suala la kukesha usiku, fi mushahadati at-tamthiliyati, kukesha usiku hali ya kuwa wanatazama tamthilia na sinema mbalimbali chafu, sinema za kizungu, ziwe sinema za Kiarabu, ziwe sinema za nini, za Kichina, zote. Kuwatahadharisha vijana wa Kiislamu na jambo hili la kukesha usiku hali ya kuwa wanatazama tamthilia zenye kupotosha, wa samai al-aghani, na kusikiliza miziki na nyimbo mbalimbali, wa mushahadati aflami aljinsi, na kuangalia filamu zinazoonesha mapenzi, kuangalia filamu za kimapenzi.
Ile michezo ambayo watu wanatengeneza, wanarekodi tukio mwanzo mpaka mwisho, wanafundisha watu namna ya kufanya machafu, picha za ngono, kuwatahadharisha vijana wa Kiislamu kunako suala hili ya kukesha wanaangalia video hizi za ngono, picha chafu. Uwategemea nini baada ya hapo? Kijana akikesha au akiwa ni mwenye kupenda kuangalia filamu hizi za mapenzi, nini anajifunza huyu kijana? Awe ni wa kike au wa kiume, anajifunza nini? Anajifunza maovu. Bila shaka akitoka pale na yeye anaenda kufanya vile alivyoona, na wakati anatazama anashawishika, kwa sababu yeye ana shahawati, ana matamanio, na kama hashawishiki basi huyo ni mgonjwa. Sasa yatakikana wazee, wazazi, walezi, walimu wa madarasa, maimamu wa misikiti kuwatahadharisha vijana wa Kiislamu kunako suala hili, hasa kuwakemea na kuwahimiza wazazi majumbani watoto wao kukesha katika matv na kuangalia filamu chafu. Watu wanajamiana, wazee wengine nasema hawana akili timamu, ni kama vile hawana akili timamu, yani wanaweka filamu ambayo inaonyesha mapenzi mwanamume, wanaume na wanawake, au wanawake kwa wanawake, au wanaume kwa wanaume, ushoga huo na usagaji, wanaweka nyumbani, wanaangalia wao, baba na mama na watoto wa kiume na wa kike, wote wamenyosha miguu pale wanatazama, kaannahum la yaqilun. Haya, pale nani kiongozi? Yaani ukifika katika mji huu unaweza ukashangaa kiongozi hapa ni nani? Ni baba au ni mtoto, ni nani au ni ibilisi? Bila shaka kiongozi wao ni ibilisi pale, hakuna wa kuwakemea. Sasa ikiwa baba ndio mwenye tabia hii na mfumo huu wa maisha, je, atakuwa na uwezo wa kumkataza mwanaye akiwa chumbani kwake kule asikae na simu yake anaangalia filamu ya uchi? Ndiyo maana madhara yamekuwa ni makubwa na maradhi yamekithiri. Vijana wameathiriwa sana na hizi picha chafu zinazoenezwa mtandaoni. Watu wanafanya kusudi kwa lengo la kupotosha jamii, na jamii ya Kiislamu isiyojitambua inaiga na kujikuta imeingia katika mkumbo huu na kutazama picha hizi chafu na sinema hizi chafu zenye za kufundisha maadili maovu tayari. Sasa baada ya hapo vijana wanatoka wameiga na wameshawishika, na wao wanaenda kuwatafuta mabinti mtaani ili wafanye kama vile walivyoona jana usiku. Kadhalika na wasichana nao wakitoka hapo kesho kwanza wanalala wanafikiria nani kesho wamtafuta. Anamtafuta mwanamume mithili ya yule mwanamume aliyemwona pale kwenye TV, mfupi, mrefu, mwembamba, mnene, mweusi, mweupe, vile walivyofundishwa na yeye anaiga vile vile. Haya ndio madhara ya hizi sinema na filamu hizi chafu ambazo nyumba za Kiislamu nyingi zinatazamwa humo, na vijana wa Kiislamu wameharibika kwa sababu ya hizi. Kwa hiyo katika sababu kubwa za kuongoka na kusimama imara katika dini ya Allah na kadhalika vijana kusalimika kiakhlaq, kusalimika katika tabia zao, wakabaki katika tabia zinazosifiwa na Allah, zinazoridhiwa na Allah tabaraka wa taala, ni kuwatahadharisha vijana hawa na hizi sehemu chafu, majalisu shayatin, sehemu ambazo wanapoketi maibilisi. Hiyo tumesema tutaifanya kuwa ni sababu ya mwisho, lakini sababu ziko nyingi, ila kutokamana na wakati nitaishia hapo katika kuzitaja hizi sababu. Kisha baada ya hapo nitatumia dakika chache katika kuzitaja baadhi ya mambo yanayopelekea vijana hao kupinda na kutoka katika mstari wa sawa, na nitazitaja kwa ikhtisari, kwa sababu ukiangalia mambo haya yanayopelekea vijana kupinda na kutoka katika dini ya Allah tabaraka wa taala, kupinda kidini, kupinda kiakhlaqi, ukiangalia sababu zote zinarudi kwenye hizi sababu tulizozitaja za kuongoka kwao, yani inakuwa ni kinyume chake. Kwa hiyo sitataja baadhi na kwa ikhtisari jiddan. Miongoni mwa bawaithu inhirafu shabab, Miongoni mwa mambo yanayopelekea vijana kupinda, jambo la kwanza kabisa ambalo linabeba yote hayo tuliozungumza, fuqdanu asbab istiqamati almadhkura. Hii ni jambo la kwanza, ni kukosekana sababu za kuwa na msimamo tulizozitaja. Shika hivi kwamba hizi sababu za kuwa na msimamo tulizozitaja, sababu za vijana kusimama imara katika dini tulizotaja hapo nyuma, hizi sita na nyinginezo ambazo hatujazitaja, zikikosekana sababu hizo, vijana wanapinda. Hiyo inakuwa ni sababu kubwa ya vijana kupinda. Kwa hiyo tumetaja kwa ikhtisari na kwa ujumla. Lakini jambo la pili ni kuachia tarkul habli lishababi min as-sighari bihaithu yuhmiluhum biduni tarbiyatin hasanatin. Ni kuacha tarkul habli lishababi, ni kuacha zoezi la malezi, kuachia vijana wenyewe. Yani jambo la kimalezi, kuwalea vijana, kuachia jukumu hili vijana wenyewe. Yani wazee wakawaachia vijana wenyewe, watajijua, yani watajisimamia wenyewe, washakuwa. Yani mzee anajitoa kwamba atajijua mwenyewe, wewe ushakuwa.